Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Young African wametoa taarifa kwa umma baada ya sakata lao na SportPesa ambao ni mdhamini wao mkuu mpaka 2025, na wameandika kuwa na nukuu, uongozi wa klabu ya Yanga unasikitishwa na tamko lililotolewa na mdhamini wetu mkuu SportPesa likishtumu klabu ya Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalumu zenye mashindano ya kombe la shirikisho la CAF yenye nembo ya mdhamini mwingine. Haya, klabu inapenda kuutaarifu umma kwamba inatambua na itaendelea kuitambua SportPesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti vilivyoainishwa kwenye mkataba. Hivyo basi ni muhimu kuelewa kuwa haki ya SportPesa kwenye nafasi ya mbele ya jezi sio haki isiyo na mipaka, yani absolute rights, kama ilivyoelezwa kwenye tamko la SportPesa. Haki yao ina mipaka kulingana na sheria na kanuni za mashindano ambayo klabu ya Yanga inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata sheria za kanuni za TFF, CAF na FIFA ambazo ziko juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuyaingia na wadau mbalimbali ikiwemo SportPesa. Mwongozo wa CAF kuhusiana na klabu zinazoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho CAF kwenye hatua ya makundi unazuia matumizi ya udhamini wa kampuni za michezo ya kubashiri, yani betting, na uamuzi huo ukaifanya uongozi wa Yanga kuwajulisha SportPesa juu ya matumizi ya nembo ya Haya kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo ilizua mjadala mkubwa, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27, SportPesa waliandikia klabu ya Yanga juu ya matumizi ya nembo mbadala ya spscore.com ambayo ilisimama badala ya SportPesa Score. Nembo hii ilikataliwa na CAF kwa misingi ule ule kuwa ni mshirika wa SportPesa. Kwa kuwa mdhamini wetu mkuu SportPesa anazuia kikanuni kwenye mashindano ya CAF, mkataba kati ya Yanga na SportPesa hauizuii klabu ya Yanga kuitafuta ama kutafuta mdhamini mbadala kwenye nafasi hiyo. Hivyo basi klabu ikaamua kuingia makubaliano na udhamini na kampuni ya Haya kwa ajili ya mashindano ya CAF pekee. Kwa maelezo hayo, klabu inathibitisha kuwa haijavunja kipengele chochote cha mkataba wake na SportPesa. Mnamo saa 7:52 usiku tarehe 30 Januari 2023, siku ya uzinduzi maalum kwa ajili ya michuano ya CAF zenye nembo ya mshiriki na mdhamini Haya, klabu ilipokea barua pepe kutoka kwa mdhamini wetu mkuu SportPesa wakielekeza kuwa klabu inatakiwa kutumia nembo ya Visit Tanzania kwenye nafasi ya mbele ya jezi kwa ajili ya mashindano ya CAF na ikishinikiza klabu kuhudhuria uzinduzi wa jezi hizo siku inayofuatia tarehe 31 Januari 2023 saa 5 asubuhi kwenye ofisi zao. Klabu ya Yanga ilitafsiri maamuzi haya ya SportPesa ni kitendo kisicho na mantiki na chenye dhamira ovu na kinachokiuka makubaliano ya kimkataba kwa pande zote mbili. Klabu ya Yanga inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa wala mpango wa mdhamini wetu mkuu, yani SportPesa, hivyo tusingeweza kutumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu ya Yanga inapenda kuujulisha umma kuwa hatujatafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania, hivyo hatutakataa kutumia nembo hii kama ilivyoelekezwa na SportPesa. Tunapenda pia kukumbusha umma kuwa klabu yetu ilishawahi kutumia nembo ya Visit Zanzibar na Kilimanjaro kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kwenye mashindano ya CAF msimu uliopita. Hivyo basi hatuna dhamira ya kukataa kuitumia nembo ya Visit Tanzania msimu huu. Tamko la SportPesa kuwa klabu ya Yanga imekataa kutumia nembo ya Visit Tanzania lina taswira kuonyesha kuwa klabu ya Yanga imekosa uzalendo na nia ya kuigombanisha klabu ya Yanga na serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Yanga inasisitiza kuwa hatukubaliani na kashfa ya aina hii kwa namna yoyote ile. Uongozi wa Yanga unaendelea kusisitiza kuwa haujakiuka makubaliano yoyote ya kimkataba kati yao na SportPesa na hauna nia ya kufanya hivyo. Mkataba hauzuii klabu hiyo kutumia nembo ya mdhamini mwingine inapotokea mazingira yanayozuia kutumia nembo ya mdhamini mkuu. Hivyo basi uongozi wa klabu ya Yanga unaotaarifu umma kuwa jezi zetu zenye nembo ya Haya zitatumika kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CAF pekee. Na taarifa hii imetoka ndani ya klabu ya Yanga na imepostiwa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Yanga. Yapi maoni yako baada ya kusikiliza na kile ambacho kimeandikwa na Young African. Msomaji wako ni mimi Irene Kilango. Endelea kutazama Global TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Kwa heri.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.